Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana Mungu, karibuni tuumege mkate pamoja siku ya Jumatatu wiki hii ya 15 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka, na tunasoma masomo yetu kutoka ule mwaka kwanza. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Kutoka, sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 hadi ule wa 14 na mstari ule wa 22. Na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 34 hadi ile sura 11 mstari ule wa kwanza. Wapendwa wana wa Mungu, tunapo ya tafakari masomo ya leo, ni waalike kwa namna pekee tutafakari neno hili: yatupasa kujipambanua juu ya ufuasi wetu na Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, mpango wa Mungu haufitiniki kwa hila za mwanadamu. Ukweli huu tunaona katika somo letu la kwanza. Katika somo la kwanza tunaona ongezeko la Waisraeli utumwani Misri linakuwa tishio kwa utawala mpya usiomjua Yosefu. Hofu hii inapelekea mauaji ya kimfumo kwa Israeli. Licha ya kwamba walipewa kazi ngumu, mateso, lakini idadi yao ilizidi kuongezeka. Na kwa vile waliwafanyia ukatili wa kila aina, wakaja na hitimisho hili. Na maandiko yanatuambia Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Kutoka ile sura kwanza mstari ule wa 22. Pamoja na mauaji haya ya kimfumo, mpango wa Mungu kwa watu wake hakuna binadamu awezaye kubatilisha. Mateso yatakuwepo kwa wakati tu, na kupitia mateso hayo tunaimarishwa na kufanywa imara katika imani ile tunayoiishi na kuishuhudia. Kuishi imani ni changamoto kubwa sana, si jambo rahisi. Yesu anaiona changamoto hii na anatupa angalizo. Anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Injili Mathayo ile sura 10 mstari wa 34. Kuishi imani thabiti ni kufanya vita dhidi ya utawala wa giza. Mapambano haya lazima yazue sintofahamu nyingi kifamilia, kiukoo na hata kijamii. Hivyo Yesu anatuambia, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Mwinjili Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 37. Ufuasi wetu katika Kristo na ndani ya Kristo ni ufuasi wa kujikana nafsi kila siku. Mahangaiko yetu ya kila siku yasiwe ukuta wa kuishi imani ya kweli. Ni katika mateso pia tunakutana na Kristo, kwani kwa njia hiyo ya mateso Kristo kaushinda msalaba kwa kujipatia utukufu. Naye anatuambia, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Injili Mathayo sura 10 mstari wa 38 39. Kuiona nafsi maana yake ni kuiona nafsi maana yake ni kuihurumia nafsi, Kufanya kadi inavyotaka hata kama ukweli unaujua. Hiyo ni kuiona nafsi. Kuipoteza nafsi ni kukubali machungu, mateso na msalaba, ukijua uko mbele uko utukufu. Mtume Paulo waraka kwa Warumi ile sura ya 8 mstari wa 18 anasema, ndugu zangu, napoyaangalia mateso ya sasa, lakini nikiangalia na utukufu ambao bado hujafunuliwa kwetu, mateso yangu ya sasa si kitu. Ndio huyu Mtume Paulo anasema pia barua ile kwa Galatia sura ile ya 6 mstari wa 14 kwamba hana chochote cha kujivunia zaidi ya msalaba wa Kristo, kwa sababu katika huo msalaba huo wokovu wetu na wa dunia umetundikwa juu yake. Hii ndio sababu unapotoa sababu ya mateso yako, sababu ya kufa kwako kwa ajili ya kile unachokiona cha haki, wewe utaendelea kuishi kwa ajili ya hicho, hata kama kimwili hautakuwepo. Haya ni maneno mazito sana Yesu kwetu. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa maana nyingine, hakuna utukufu pasipo msalaba. Kokote utapokuwa na kwa namna utapokuwa, msalaba haukwepeki. Kokote utakapokuwa, yani misheni yako unayofanya, msalaba utakuwepo na utukufu utakuwepo. Kwa kile ulicho, yani agano lako na Mungu ulilofanya, mimi kama mtawa na padre na wewe kama baba na mama katika muunganiko wa sakramenti ya ndoa, kwenye hilo agano kuna msalaba na utukufu. Tazama vizuri. Kwa hiyo unapohangaika katika msalaba huo, mateso hayo, utukufu upo. You are dying because of the cause. Unakufa kwa sababu ya kitu. Kwa mfano, unafanya kazi kila siku masaa 8 kwa wale walioajiriwa, 8 au 10 kwa miaka 30. Umekubali mwenyewe kujifungia katika gereza hilo la kazi, ukitumaini utukufu mzuri wa familia yako na watoto wako kesho. Na hii ndio inatakiwa hata kwa viongozi wetu, wasiwe na majibu rahisi kwa maswali magumu ya maisha ya watu na vizazi vijavyo. Maamuzi unayofanya sasa katika shida na msalaba yalete utukufu kesho kwa kizazi cha kesho na kijacho. Mambo haya ya haraka haraka yasiyokuwa na tija ni mateso baadaye. Na Mtume Paulo anasema tusipoliangalia hilo katika mahangaiko ya sasa na tukielekea katika utukufu ambao bado hujafunuliwa kwetu, tutajikuta mara zote kwenye utumwa. Tutaishi katika hali ya utumwa hata kama tutasema tu huru. Kwa hiyo wapendwa wana Mungu, tuishi na kila mmoja wetu kwa upendo na amani. Tupokeane na kutabikiana kwa upendo hata kama hatushabiani katika kuona, kufikiri na kutenda. Utofauti wetu ndio uzuri wa Mungu. Mungu hakupenda kutuumba sisi maroboti tufanye kazi kwa, yani kila mmoja kama vile vile anaofanya mwenzake. Huo sio mpango wa Mungu. Ametuumba tofauti kwa sababu katika utofauti wetu zuri litaibuka, zuri litaishi. Hakutaka kutuumba maroboti. Kwa hiyo tupokeane na kutabikiana kwa upendo, tupokeane kwa upendo katika kweli. Na Yesu anatuambia hivi, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Mwinjili Mathayo ile sura 10 mstari wa 41. Maana yake nini? Kumpokea nabii. Nabii ni mtu gani? Nabii ni mtu anayeona ya mbele akiyatazama ya sasa.
Anaona kesho kutokana na mazuri au mabaya yanayofanyika sasa, anatupa angalizo, alert. Tusipofanya moja mbili, tutadondokea hapa. Na watu kama hawa wakati mwingine hatupendi kuwasikiliza kwa sababu yale wanayotuambia wakati mwingine yanauma, yanachoma mioyo yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuamua tu kwenda kama vipofu. Msikilize nabii, utapata kinabii. Mwenye haki hawa tungewaita leo ni kama wanaharakati wa haki za binadamu, wanapigania hata wakati mwingine sio kwa ajili yao, ni machungu wanayoona kwa watu na wanataka kubadilisha ile hali. Wewe uliye na mamlaka hayo, tega sikio lako, tazama sawasawa, utapata ya mwenye haki na utahesabiwa haki. Jina lako litaandikwa na wino wa dhahabu, kwa sababu ulimsikiliza nabii na ukamsikiliza mwenye haki. Kwa hiyo tuyaone mazuri ya wenzetu hata kama wanatupinga, na mazuri hayo yawe kielelezo cha kuona uzuri wa Mungu kwa yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wake. Tumsifu Yesu Kristo. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Tuombe. E Yesu, nipe ujasiri wa kutosha ninapokushuhudia kila siku ya maisha yangu. Hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema, lakini habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe na komenti. Kwa kufanya hivyo, tunaendelea kuumega mkate.